Vuguvugu linaloendeleza mchakato wa kudai fidia kwa familia za Wakenya waliopigania uhuru kutoka kwa serikali ya Uingereza sasa limetoa wito kwa serikali kufanikisha mazungumzo na serikali ya mkoloni kuhusu malipo hayo baada ya Mfalme Charles kuzuru Kenya mwaka 2023. Mwanahabari Frida Okachi na taarifa hii kwa kina.
Wakizungumza mjini Kitale baada ya kongamano la kuzindua tovuti ya familia ya waliopigania uhuru nchini, vuguvugu hilo limesema limeandikia bunge la kitaifa na ubalozi wa Uingereza nchini waraka kuhusu malalamishi yao ya fidia, na sasa wanamtaka Rais William Ruto kuwasaidia kuharakisha mpango huo.
Our grandfathers were Mau Maus. Our fathers now were brought up in that poverty because of the harassment of the colonial era took up.
Wawakilishi hao walisema kuwa familia hizo zinaendelea kuishi maisha ya uchochole kwani hawajatambulika na serikali licha ya wazazi wao kupigania uhuru wa taifa hili.
Ninauliza serikali ya William Samoei Ruto ifikirie hao watu, na kama kuko na pesa iko hapa Kenya, hao watu watambulikane na walipwe.
Hata hivyo, waathiriwa hao wanadai kuwa serikali ya Uingereza tayari imetoa fidia hiyo.
Now it is ample time. Address hii mambo ya mama once and for all. And this is the right nini, the right organization.
Vuguvugu hili linahusisha muungano wa familia ya wapiganaji wa Mau Mau, haswa kizazi cha tatu ambacho kinataka serikali kuisukuma serikali ya Uingereza kutoa fidia. Frida Okachi, NTV.